Toka lakini mechi mbili za nyuma kabla hii ya juzi ambapo Pacome ya kucheza ingawa Maxi alicheza, pengine kurejea kwao dimbani kunaweza kuwa ni threat kubwa kwa upande wa Simba Sports.
Yeah, kwanza lazima tujue Pacome Zouzoua yuko kwenye daraja lake.
Yeah, sure.
Huwezi ukamfanisha Pacome Zouzoua na wachezaji wa Kitonga, bei Kitonga. Sawa, Pacome Zouzoua yupo kwenye daraja lake.
Maana gani? Sawa sawa.
Kwa hiyo klasi aliyokuwa nayo, mechi ya Simba ni ya kawaida sana kwake.
Class?
Klasi aliyokuwa nayo, hata kama kucheza mechi na Pamba, subiri utaona.
Pacome Zouzoua.
Ile ni miongoni mwa unajua kuna mabomu yako sasa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Ili Pacome hili Mpanzu. Haya majamaa wewe sio ya kuwachukulia poa. Kwanza yana spidi vibaya mno.
Bwana anaficha mali.
Kwa hiyo naona kabisa, unajua kupata namba ndani ya Yanga Afrika kama uko legelege, she huwezi kucheza.
Kweli.
Yaani Yanga hii kupata namba mchezaji kama ujielewi, she sitaki kutaja majina ya watu, wanasema fulani anatutukana sisi hatujielewi. Lakini kiuhalisia wao wenyewe wanajijua, kwa hiyo nakaa benchi kila siku.
Wao wenyewe wanajijua.
She kupata namba kwenye kikosi cha Yanga.
Namba ndani ya Yanga.
She sio mchezo. Sio mchezo. Ndio maana niwaambia watu wakawa wanatukana tu. Bado ukiwaangalia Simba hawana mtu kama Chama. Yule Chama akienda Simba uhakika kucheza.
Anaanza?
Ha? Wana famasiala nini? Kwa unataka kuniambia Kapombe akienda Yanga anafia acheze?
Anacheza.
Sasa anacheza. Yaani kuna maeneo ambayo Yanga ukienda kupata namba mshukuru Mungu.
Ngumu. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Mfano eneo ambalo gumu kwa Simba kupata namba ni eneo la mabeki hawa wa pembeni hawa.
Sahihi.
Mabeki hawa wa pembeni. Yaani unapokwenda kwa Kapombe uwe na kitu zaidi ya Kapombe. Unapokwenda kwa Mohamed Hussein uwe na kitu tofauti zaidi ya Mohamed Hussein.
Sahihi. Sawa.
Lakini maeneo mengine ukimwondoa hata Jigidiana ambaye nani Musa Kamara ana kitu, yes. Lakini maeneo mengine tunapishana tu vizuri.
We.
Sasa kwani shida kwa wote kwa Dube ya Simba acheze? Yaani ana mchango magoli 17, kuna watu wameombe wote pamoja mpaka leo hawafungi.
Anacheza.
Ashinde kweli kufunga?
Ibada ya pamoja na kupata vyema.
Wanipata vizuri? Kwani Ateba na Dube sameombea siku moja?
Kweli.
Yaani wanatoka wanaingia.
Lakini
Wamepishana masaa tu. Mara mwisho Ateba kufunga lini?
sikumbuki.
Lakini mwenzetu hata kama hafungi assist anaachia.
Anatoa assist ya 17 kwenye anapata.
Ana mchango magoli 17. Ndio akose namba Simba. Hawezi kukosa.
Sawa sawa.
Wanipata vizuri?
Kupata vyema.
Kwa hiyo sasa changamoto ipo katika eneo hilo. Kupata namba ndani ya Yanga Africans ni ngumu sana.
Ngumu.
Yaani inabidi wewe unajitambua kweli kweli, vinginevyo tutakusikia Ken Gold, tutakusikia mbona umepelekwa Kagera, Masu umepelekwa wapi? Kwa sababu upati namba tunafanyaje? Na Yanga Africans msimu ujao anaacha wengi tu wazawa pale. Wengi sana, wengi.
Kweli bwana, wapo wengi sana.
Wengi. Na sio huruma, huna ubora wa kucheza.
Toka enzi za Gamondi kuna hata wachezi.
Shehe, wewe hauna ubora wa kucheza. Yanga imefanya kama hisani tu, mikataba acha endelee, vijana mle maisha. Lakini kuuhalisia, share, huna uwezo.
Kweli.
Wasubiri uone msimu ujao. Wanafikiri Mauya anapenda kucheza Ken Gold. Si ameanza Mauya, subiri anafuata mwingine hapo.
Hajapenda.
Dirisha linalokuja wanatolewa wengi tu.
Hilo kubwa hiyo.
Kwa hiyo Pacome naye ni hatari kwenye dabi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Na akichukua inaonyesha nini sasa? Akishachukua Yanga.
Ndio kwamba akashindwa kufanya kitu ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka. Simba hata wafungwe mechi 20 wanachotaka washinde dhidi ya mtani.
Eh.
Sasa kama atafungwa dabi hii itawanyong'onyesha sana Simba. Na Simba wakifungwa dabi hii viongozi wao hawatakuwa salama. Imani kwa viongozi wao itashuka sana.
Shuka.
Mapenzi kwa wachezaji wao yataporomoka. Sio ya ndoa, yataporomoka kwenye timu.
Au ndo Kariakoo kutakuwa kukaliki.
Hapana.
Eh.
Imani kwa wachezaji itaporomoka sana.
Eh.
Na hata wakifungwa hiyo watamrudia mpaka Mo.
Kumbe.
Si kawaida yao.
Eh.
Kwa sababu akifungwa hii dabi ndio wataanza, huyu mchezaji wetu tumesajiliwa kiwango cha kawaida. Wakati wanatambulishwa walikuwa wanashangilia kwenye hapo. Ndio itakuja hiyo.
Lakini akina Mpanzu, akina Kibnenga, akina Ateba, akina Hua wote wanakuambia wanaisubiria dabi.
Heshima ya Kibu au heshima ya Mpanzu ni ushindi wa dabi.
Eh.
Hapa wakifungwa dabi hapa wote watarudiwa.
Eh.
Wachezaji wa kawaida, basi unajua dabi na pressure yake. Ndio maana nikasema hii dabi ni ya Fadlu. Fadlu hana visingizio kwenye hii dabi.
Eh.
Fadlu ana maelezo kwenye hii dabi. Dabi ni ya Fadlu kwa sababu kashacheza dabi tatu kama si nne na mashabiki, kashacheza dabi na Gamondi, kacheza moja, kacheza nyingine nafikiri na Gamondi naikumbuka.
Ya Ngao ya Jamii, wakakutana kwenye ligi. Haya, tukatoka, amekuja kucheza na nani? Na Siadi kwenye ligi, nafikiri mechi moja. Gamondi amecheza mbili. Ngao ya Jamii, ligi, Siadi, no, hivyo wamekutana na walikutana nyingine ya nini ile. Sasa hii dabi ya kwake
Akizingua tutamfikiria.
yani itafikirisha mashabiki wa Simba endapo Fadlu hatafanya tofauti kwenye hii dabi.
Sio kwanza hata kufukuza kocha.
Dabi ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Hata ufikia tu hata kufukuza kocha.
Asifikiri, lakini nadhani timu hizi hazijawahi kutabirika unapowashusha heshima kwenye dabi. Hata uchukue ubingwa wa Afrika, Simba na Yanga dabi ukifungwa wanakutazama tofauti.
Kwa macho yako wewe ya kikochi zaidi. Wewe unavyoona kwa mwenendo huu wa Yanga na mwenendo huu wa Simba, unafikiri timu hizi kukutana kuna nani ana asilimia nyingi sasa za kuondoka na ushindi kwako wewe kwa macho yako?
Binafsi bado nawapa nafasi kubwa Yanga.
Bado unawapa nafasi. Yeah.
Sioni morali yao itashuka wapi kama hawapo CAF Champions League. Alafu wasipambanie ubingwa na hali waliokuwa nayo sasa.
Kwa maana wana pressure.
Na mentally Yanga wako positive kwenye dabi kwa sababu ya ushindi wao wa hivi karibuni, fomu yao kwenye ligi na mahitaji ya kutoa faraja kwa mashabiki wao.
Ndio.
Mentally pia Simba wako positive kwenye dabi, kutaka kudhihirisha msimu huu wa kwao, wanachukua ubingwa na wao ni wakubwa wako Confederation. Sasa ukihesabu hizi dabi hivyo, lakini ukirudi kwenye makaratasi unagundua upo utofauti kidogo.
Ndio.
Simba watatibu kidonda kilichowatesa. Yanga wanataka kuendeleza kumkanyaga kwenye kidonda chake Simba. Sasa tayari dabi ya kutonesha kidonda. Yani Yanga wanataka kutonesha kidonda, Simba wanataka kutibu kidonda.
Kumbe idadi ya kutuonyesha kidonda.
Yanga kwenye dabi wanaenda kutonesha kidonda. Yanga, yani dabi kwa Yanga ni ya kutonesha kidonda. Simba ni ya kutibu kidonda.
Kumbe Simba kashaumia muda.
Kashaumia muda, Yanga anaenda kutonesha kidonda. Simba anatakiwa aponeshe kidonda. Sasa ni kazi mbili tofauti. Sasa wakati ambaye anataka kutonesha kidonda kashashika mkuki, anataka kuponesha kidonda amebeba salimia na dawa yake Pen V sijui apake kwenye kidonda.
Bwana
Kwa ni dabi ya kutonesha kidonda na ya kuponesha kidonda. Sasa unachojiuliza nani yuko kwenye form? Ni yule ambaye atakuwa na tactical discipline, ndicho ambacho nakiona.
Okay.
Kwa hivyo.
Cha kumalizia sasa coach.
Yeah.
Kwenye mchezo wa dabi unawapa mbinu gani Simba kwa jinsi ulivyokuwa unazungumzia kwa kumalizia?
Simba wanacheza kwa ubora sana kama timu.
Ndio.
Nidhamu ya kuepusha makosa
Sasa.
ya mtu mmoja mmoja ndio inaweza kaleta shida kwenye dabi.
Ndio.
Young Africans na wao safu yao ya ulinzi imepungua kasi. Simba wakija na utulivu eneo la mwisho,
Ndio.
dabi ngumu.
Na maana eneo la mwisho kwa Simba ndo inakuwa ni ngumu sana.
Safu ya ushambuliaji Simba, ila maeneo mengine ya Simba wana shida.
Hawana shida.
Kwenye midfield wana bato, wana watu wanapiga pasi vizuri, ndio hapo unaiona dabi ngumu. Kwa dabi hii sio mechi nyepesi. Nimekwambia kwenye makaratasi unaipa favor Young Africans. Recent form mechi ngumu,
Ndio.
kwa sababu Simba naye ina wachezaji wachokozi kina Mpanzu, wana uwezo mzuri wa kucheza.
Na pia wanachokoza kidonda.
Na kama jana nao Yanga tumemwona Jonathan Ikangalombo ambaye mimi nilisema yule ni mchezaji,
Hivi jana ulimwangalia vizuri kabisa. Hem nielezee kidogo kwa jinsi ulivyomuona skills zake umezionaje kwanza?
ile ni switch ya transformer. Switch ya transformer ambayo inaweza kuongeza umeme mkali Yanga.
Ngarombo.
Ikangalombo, kwa sababu Ikangalombo anacheza kwenye nafasi vizuri, ana kasi, ana game intelligence, anaweza kupasia, anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kukaba, anaweza kucheza na wenzake kwenye pattern.
Yeah.
Kwa muda mfupi nimeona ana utulivu, hana papala. Sasa unahitaji kumuona tu akicheza mara nyingi, lakini ile yale mashari amri 10 za mcheza mpira, 10 soccer commandment, nimeziona kwake, sina shaka naye. Kwa sisi watu wa mpira, unaona kwa sababu ni mchezaji, ana vile vitu vya mchezaji. Mchezaji ukimuona tu hata dakika 10 na mchezaji utamuona namna anavyotafuta nafasi, namna anavyokaa kwenye nafasi, namna anavyotumia nafasi, namna anavyotengeneza nafasi. Sasa haya ndio mambo ambayo general play kwenye game. Nimemuona mimi akiwa na mpira anafanyaje?
Ndio.
Akiwa na mpira anatulia, ana receive vizuri, anaweka kwenye eneo sahihi, anakwenda eneo lingine sahihi. Ana mpira unamuona anavyokuja ku tweet back.
Kwa ni vile ambavyo unamtazama mchezaji. Ndio maana nikasema hii ni switch ya transformer inakuja kuongeza umeme mkali Yanga Africans.
Kwa tutegemee mechi ya dabi anaweza kaanza.
Sio kwanza, hata kama atapata nafasi napenda, lakini sidhani kama atampa nafasi kubwa, lakini nadhani si mchezaji ambaye nina hofu nikimuona akicheza. Na wala sio kwa sababu mechi yake ya kwanza jana anakuwa kama amecheza na Young Africans muda mrefu. Kwa wachezaji wengine ungemwona jana kwanza anajipambanua, anajipambanua, anajipambanua kama pini kwenye nguo. Lakini yeye sio vile, ameonyesha anacheza kwa ubora kwenye timu.
Sawa.